Mambo vipi wananchi? Kama unavyoona kazi inaendelea, mapambano yanaendelea, hatuachi mpaka tuhakikishe tumefikia lile kusudi ambalo tunalitaka. Kama unavyoona bado tunaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mzunguko wa ligi ambao unaendelea na mechi ambayo iko mbele yetu. Niko hapa na kiongozi na kocha msaidizi Fred Mbuna. Nataka tuelezee hali ya kikosi ikoje, timu imejiandaaje katika mchezo ujao dhidi ya Bunda ambao utachezwa hapa Dar es Salaam Chamazi. Kocha, habari ya saizi?
Namshukuru Mungu tuko salama na kama unavyoona tunaendelea na mazoezi na tunajaribu kuondoa yale makosa ambayo yametokea kwenye mechi iliyopita na tunatengeneza jinsi ya kuweza kupata magoli.
Sasa hivi timu iko katika hali gani katika kuelekea katika mchezo unaofuata?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kama unavyoona sasa hivi ndo kama nilivyokuambia tuko kwenye mazoezi na tunajaribu kuondoa vile vitu ambavyo vilikuwa vibaya kwenye timu na ili tuweze kupata matokeo mazuri kwa mechi ijayo.
Wananchi wanatamani kuona sasa hivi hali ya tofauti, matokeo ya tofauti. Na timu tunapoona iko vizuri zaidi kwenye mazoezi. Bunda ni timu ambayo imepanda ligi kwa sasa hivi. Tunawaahidi nini wananchi katika mechi ijayo?
Kwanza inatakiwa tushikane kwenye mabaya na haya mazuri, inatakiwa tushikane kwa sababu ni timu yetu. Inatakiwa tuwe pamoja ili tuweze kuifanikisha timu yetu, na tunaahidi washabiki wasituache, waje katika mechi yetu ya tarehe 26 ili waweze kutusupport na vijana kama unavyoona wanafanya mazoezi ili tuweze kupata point 3.
Sawa kocha, asante sana.
Asante sana.